Watu wanakuwa na franga na biko na kiburi magari yabo, biko na jivuna, iko na tembea, unakuwa vile mpaka gari yako itumbukie mshimu, au unaona hii ma erosion sasa inakuwa kama mvula mule lapita kwa kuna kuwaka shimo au caniveau unadumbukia mule. Sasa vile unaona bosi anasikia, anashimama hivi, kuna sikia benye maskini kuna mwambia, kuna mpatia ma instruction. Amesa tunatafa hivi, tutasukuma gari, wewe utashuka na wewe na unatilia mkono pale, anasema ndio baba. Anashuka anatulia. Samwa kiburi ikuwe bien. Juu bale benye biko pembeni biko na biko niveau yako njo batakutosha mu situation yenye utakwama mo pale mbele. Njo nakutanaka benye biko nabo na roho mubaya, bale walikuwa nakuona kusa unapitaka, unakuwa na masifa, unakuwa ka uongeleshe watu, so tabana vile mushimu batakupiga lufaktira mwe kusa batasema njo sasa utu munyonyi ama franga. Saa vile njo unasikia. Iko sasa walikuwa watu mbele historia ya mzazi wako bale sa teknologie likiaka na Android na kuya. Le seul moment mwalimu, mtoto anageuka mwalimu mbele ya mzazi ni soko namfundisha kisa kutumikisha telefoni. Mzazi anabakia kimya, konetiki kwa pale tanyona unazimuuliza unasikia? Anasema ndio. No. Kila mtu anakuwa na tanki anajishushaka movie. Kila mtu hata unakuwa kuna kwa ile tanki unajishusha. Ushapana pana kwa tuko bana huyu tutambania tu kwa kote. Gari yako si yako kwa gari sha kubania fasi moja hivi na bana. Fo ite watu. Wewe wanaishi makote ya matope. Gari yako na bana matope. Hawezi tosha peke. Bale bakupita pita mjenje batakuya sasa. Me batu nao bache tabia mbako batu bamone na biko na tabia sa fo. Erosion sa iko banaikala pale banako kuna kwa shimu. Wewe unakuya kuna ikwe bakisha banakwambia hapana hapana usipite kule. Pita iko te, pita iko te, pita iko. Unaona sema hapa ndio banakala mweka quartier kwa sababu mwingine alipita hapa alishapata hii probleme au banayu. Kumbe ndio na kudirige mwele shimu. Pita pita sio ngene mwele shimu pa. Au tena banafaa tulikwambia gunja vola. Kumbe basha kuingiza deja mai. Juu sasa baanze kutosha mola. Ila iko bien. Haiko ba vile niko naongelea. Niko naongelea bale vitu yenye biko tu ba mzuri wa mzuri mais ile saa vile ndio saa ya kusaidia mtu mwenye alikuwa anajipitia pitia abongelesha yake wafanyeni. Donc tukue humble. Ile tu ndio ya maana. Tukue humble, tujishushe maisha na Mungu atatusaidia. Mimi ni Naasson na hii ni Adisi za Naasson. Tukutana la prochaine. Twende pia na kule ku YouTube. Tuko YouTube, twende YouTube na ukijiabonner YouTube rudi hapa mu commentaire uniambie ushajiabonner. Tukutana la prochaine. Peace.